This is an opportunity that we have been given as the youth of Matungu. We have officially been given the mantle as the youth of Matungu to come here, get trained for free. No one is going to ask you to pay even a single cent. Wazazi wa Matungu, toeni vijana kwa maboma.
Tutoke, tusome, especially now that we know a lot of things tunafanya digital. Sahii ukitaka kufanya anything utaambiwa enda cyber, ama inafaa kuwa unajua kufanya kitu tuseme kwa simu ama kitu kama hiyo, si ndio? So you need to know how to work digitally, and we offer these trainings hapa kwa hii center. And I want to just appeal to the entire population in Matungu tusaidie mheshimiwa kufanya this center ing'are, and also with the plans that I know he has to even expand this to other wards. Wards zetu zote hapa zitapata such a center, na kama vijana wenye mnatoka all these other places, haitakuwa inabidi mkuje hapa. You can always access the same facility once imeundwa in your own ward, which is still part of the government's initiative to ensure digitization across the entire country.
Sio mara ya kwanza kwa sisi kukutana hapa kwa minajili ya kupanga maendeleo ya watu wa Matungu. Si huwa tunakutana kila wakati? Huwa tunakutana kila wakati kama tunapanga maendeleo. Siku ya leo tumekuja kufungua kirasmi mradi wa kompyuta ambao unaitwa ICT Hub chini ya Ajira Program. Na huu mradi ni mradi wa serikali, lakini mimi kama mbunge wa Matungu nilisimama mbele nikaweka fedha za NGCDF kwa huu mradi ili uanze mapema hata kabla constituency zingine zianze. Hii mradi ambao nimefungua hapa ICT Hub ndiyo ya kwanza Kakamega County. Matungu jipigieni makofi kidogo. Hii ni nafasi ya vijana ambao wako nyumbani, na isibaki kwamba wale ambao walifanya form 4 peke yake. Bora uko na macho na vidole ya kufinya kompyuta, wewe kuja.
Kazi mingi za serikali sasa utapata huduma kupitia kwa mtandao. Na ningependa kuwapa moyo vijana wetu. Ikiwa hauna ujuzi wowote katika kidijitali, tembelea hiki kituo upate kuelimishwa basic computer skills, ujue jinsi hata kazi yako unaweza kuiendeleza kupitia kwa mtandao. Wana bodaboda, ningependa kuwapa moyo. Mwenzangu alitaka kuwajulisha hivi, kuna vile unaweza kunufaisha kazi yako ya bodaboda ukijiandikisha na kuji-advertise kupitia kwa mtandao. Kwa hii bottom up economic transformation agenda ni micro and small and medium enterprises, value addition. Sisi hapa ni wakulima, na vile vitu ambavyo tunavyopanda tunaweza ongeza value na tukavimarket kwa mtandao, sivyo? Na ya mwisho ni digital economy, ambayo serikali imehakikisha kwamba tuko na digital super highway hapa. Hapa kwa market tuko na wifi, public wifi. Hapa kwa Ajira Digital tuko na pia wifi.